Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, bado tuko naye hapa. Ameweza bwana kumvaa kwelikweli Aristote baada ya Aristote bwana kuwa amefanya interview, na hii interview ilikuwa ni siku ile ya uzinduzi wa albamu ya Barnaba Classic. Aristote aliweza kufanya interview pale kwenye red carpet na kuwa amefunguka mambo mengi sana. Watu pia wakataka kusikia kuhusu Aristote kwamba anaongeleaje kuhusiana na video ambayo ilivuja kwenye mitandao ya kijamii ya utupu ya mwanadada Irene Uwoya, kwa sababu ni rafiki wa karibu, ni mtu wa karibu na Aristote. Lakini majibu ya Aristote kidogo yalikuwa ni ya kushangaza kwa sababu aliweza kutoa madongo kweli kweli kwamba kama kuna mtu ambaye ana hiyo video basi naomba nionyeshe hapa. Anasema yeye hajawahi kuiona video hata siku moja. Na kama kuna mtu ambaye anaamini hiyo video ipo basi amuoneshe Aristote. Kila mmoja alikoswa video, na hiyo hapo hivi ni kwa sababu kule kwenye Mange Kimambi app ile video imeshafutwa, ile video haipo tena. Lakini vile vile kwenye akaunti ya Mange Kimambi Instagram huku pia ile video haipo. Kwa hiyo ndio maana Aristote akapata ujasiri wa kusema kwamba kama kuna mtu yoyote basi anaona hanayo hiyo video basi anionyeshe na mimi niweze kuona hapa, kwa sababu anaamini kwamba bosi wake tayari kashamwaga kipunga. Mange Kimambi kafuta kila kitu ambacho kinamhusu Irene Uwoya. Aristote yeye alisema hivi, tumsikilize hapa kabla hatujamsikia Mange Kimambi kitu gani ambacho yeye kaweza kukiandika.
Gani?
Unafahamu nini ambacho kinaendelea? Issue ya
Wewe ni mwandishi wa habari, uliza swali ili niweze kujibu.
videos ambazo zimesambaa na kusemekana kwamba, japokuwa haina uhakika juu ya hilo, kwamba ni za Irene Uwoya. Wewe kama mtu wake wa karibu, alikuwa katika situation gani wakati zile video zinasambaa mitandaoni?
Zimesambaa kwenye peji ya nani? Kwenye app.
Unaona?
Kwenye app ya nani?
Ya Mange Kimambi.
Naomba unifungulie, ukiona nakupa $100. Ukinionyesha, yaani ukinionyesha yupo kwenye app nakupa $100.
Sawa.
Ukinionyesha kwenye page ya Instagram nakupa $100. Naomba unifungulie.
Ndio kazi ya bosi.
Mimi sijaona. Mimi sijaona chochote, wewe ndio umeona.
Ndio kazi ya bosi.
Before uliposti siku moja mnakula bata, mkawaambia watu kwamba na watu wanasema kwamba wewe pengine ndio.
Sijui kama kuna chochote. Nionesheni, si mna simu? Eh? Sijui chochote, nionesheni, si mna simu? Nionesheni hiyo hapo au Instagram, nionesheni hiyo page iko wapi? Nionesheni nione na mimi niweze kushuhudia, sijaona chochote bro.
So alikuwa hayo yalikuwa ni maneno ya Aristote. Baada ya kusema hivyo bwana Mange Kimambi naye amekuja kufunguka ya kwake hapa, ambapo anasema kwamba Aristote eti anasema hajaona uchi wa bosi wake kweli. Anasema mlitegemea huyu chawa Promax atasema kaona uchi wa bosi wake ili akose kazi. Anasema inabidi ajifanye hajaona connection ya bosi wake na wakati kaiona na ukute anayo. Na nyie waandishi eti na nyie waandishi wote hapo mmekosa kabisa video kwenye simu zenu mkachukua hiyo $100. Anasema kwamba kama anayo sasa hiyo $100 yenyewe ya kuwapa. Alafu akaweka emoji ya kucheka. So Mange Kimambi anakanusha hapa na kusema kwamba inawezekana kabisa Aristote anayo hiyo video, lakini ndo hivyo anazuga kama kutokuwa nayo wala kuiona. Huyu akaja akasema kwamba nani anataka ushahidi? Anasema kwamba hao waandishi sio wajinga, useme unayo kwenye simu yako wa kufanya chambo, maana mwisho wa siku utapelekwa polisi useme umeipata wapi. Anasema huo usumbufu nani anataka, na ndio maana Aristote ameongea kwa kujiamini kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Aristote ameuliza kama ipo kwenye app ama kwenye Instagram, anajua hakuna. Maana Mange Kimambi umeshafuta na unaogopa, ndio maana anasema nionesheni kama ipo kwenye app au kwenye Instagram, maanake anajua hakuna. Mange nao app yako ishakufa, unajipya tena habari za Instagram unaleta huku wakati tunasoma free. Anasema huyu mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba yule sio Irene bwana, pale ulitupiga za uso Mange Kimambi. Anasema kwamba demu baya kweli kweli, lina kitambi kama lote kwamba lina kitambi kama chote. Irene Uwoya niliwahi kumuona live Sinda Israel na anang'aa baraa. Anasema kwamba mchubuo umekubali, sio kama yule ambaye ulituonesha kwenye ile video. Yakaja akasema hebu tutokee humo, acha ulimbukeni wako.
Mwingine akaja akasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama jamani, kwa sababu kwamba hapo kila mmoja anaogopa kufanywa chambo, maana ndo angeambiwa umetoa wapi? Nimetumiwa. Anasema umetumiwa na nani? Wanamfuata aliyetuma. We, anasema kwamba wanamuuliza na yeye umetoa wapi? Mlolongo unakuwa mzito alafu ni mrefu na wote ndani. Anasema at least wamepuuzia. Mwingine akaja akasema kwamba anajuta ushatoa section za kuzimu, kwamba anajua ushatoa section za kuzimu haipo, ndio maana anajisemesha kwa kujiamini, kwa sababu kwamba za kuzimu mbona zipo siku kwamba mbona zipo usiku unakuta section ipo. Jana nilikuwepo huku na kidude cha Irene Uwoya, kile kiduchu kilikuwepo. Ya mwingine akaja akasema kwamba anajua sana kwamba ile video haipo. Mwingine akaja akasema tumekuta siku uliosema Insta unaposti kwenye app alitani on notification kabisa ili kiposti tu basi naye aweze kuiona. Kwa sababu kwamba oh, ndio maana Mange Kimambi amefuta za kuzimu, Irene Uwoya amesababisha video zote zifutwe. She is a boss walai. ARISTOTE yuko confident kabisa na anachokiongea, which means there is something Irene did. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba yes for sure. Kwa sababu kwamba kumbe za kuzimu zimeondolewa ni kwa sababu yake yeye aliyefanya. Anasema kwamba aliyefanya mpaka zitolewe. Kumbe Mange Kimambi kwamba kumbe Mange Kimambi una wanao kuweza mbona hilo uongeagi? Umesingizia eti account Insta imefungwa kwa sababu ya muuza watu Uturuki, wakati huku Bongo watu wote wanajua ni Irene Uwoya ndo kafanya Insta yako ifungwe nyo. Huyu mwingine akaja akasema si huyu ndiye alisema app namba 1 akaisifia. Vipi tena leo? Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.